Hivi unafahamu kuwa hivi sasa Elie Mpanzu wa klabu ya Simba Sport anahusishwa na Young Africans, yaani kujiunga na miamba hiyo ya Twiga na Jangwani? Hili swali ambalo limekuwa likizungumzwa sana na mashabiki mitandaoni, lakini ni muhimu kulijibia kwa umakini ili kuepuka taarifa za uzushi au kumweka mtu kwenye taarifa ambazo hazijathibitishwa. Kwa nini mashabiki wanafikiria hivyo? Kuna sababu kadhaa zinazofanya mashabiki kuanza kuhisi hivyo, ingawa sio lazima ziwe kweli. Moja, mashabiki hupenda kutengeneza narrative za mpinzani. Katika mpira hasa Tanzania, mashabiki wa Simba na Yanga mara nyingi huchukulia kila tukio kama ushindani kati ya timu hizo mbili. Mchezaji akifanya jambo lisiloeleweka kwa mashabiki au akionekana hana nafasi, mara moja huzua hisia kwamba anaelekea kwa mpinzani. Kutokushika namba au kutokuonekana sana. Kama mchezaji hana nafasi ya kudumu uwanjani, mashabiki huanza kudhani huenda kuna mawasiliano na timu nyingine. Hii hutokea mara nyingi si kwa Mpanzu tu, bali kwa wachezaji wengi kwenye vilabu ama kwenye klabu kubwa. Tabia ya kawaida ya usajili kati ya Simba na Yanga, kwa sababu mchezaji mmoja akiondoka Simba, mara nyingi huenda akasajiliwa na Yanga au kinyume chake. Mashabiki hujenga fikra za labda na yeye ni mfuatano wa kawaida. Mitandao huongeza moto. Wakati mwingine mtu mmoja tu akiposti wazo, wengine hufuata bila ushahidi. Hapo ndipo tetesi zinakuwa. Lakini je, kuna uthibitisho? Mpaka sasa hakuna taarifa rasmi kutoka Simba, Yanga wala Mpanzu mwenyewe kwamba anataka au anataka kwenda Yanga. Kinachoendelea ni hisia za mashabiki tu. Si sahihi sana kusema Mpanzu anatumiwa au ana mpango wa kujiunga na Yanga bila taarifa rasmi. Hizo ni tafsiri za mashabiki zinazotokana na mazingira ya ushindani na tetesi mitandaoni. Ukweli kamili utajulikana pale klabu au mchezaji atakapotoa tamko. Kumekuwa na taarifa mbalimbali zikiripoti kuwa Mpanzu yupo kwenye mazungumzo na Young Africans na ni kuhusu uwezekano wa Mpanzu kuondoka Simba, ikiwa ni pamoja na madai kwamba Yanga ina nia ya kumsajili. Lakini taarifa hizi zimekuwa zikizungumzwa na mashabiki, mainfluencers wengi wa klabu ya Simba pamoja na wa Young Africans. Hii inatokana na mwendelezo ama wa Elie Mpanzu, kwani watu wengi wanasema kwamba Mpanzu anacheza kwa maelekezo, haonyeshi kiwango bora, kwani Mpanzu toka anajiunga na Simba Sport alikuwa ni wa moto sana, na kwamba alisema kuwa yeye bado hajafikia kiwango kile ambacho watu wanatamani ama yeye anatamani kukionyesha kwa watu mbalimbali. Hivyo amekuwa akihusishwa na watu kwamba anakwenda Young Africans, na pia Young Africans pia ina nia ya kumsajili Elie Mpanzu. Si tu watu wa Simba wanasema, bali pia hata wa Young Africans, ma influencers, hasa wale watu wenye ushawishi mkubwa wamekuwa wakisema hivyo. Pengine swali ni je, inaweza kuwa kweli ama la? Lakini lisemwalo ujue lipo. Lakini mimi nina cha kumwambia Mpanzu. Mpanzu, endelea kusimama imara kwenye safari ya soka. Kila mchezaji mkubwa hupitia misimu yenye changamoto, lakini nguvu ya kweli ya mchezaji inaonekana katika namna unavyoinukuu na kuendelea kupambana. Umeonyesha nidhamu, uwezo na moyo wa kupigania timu, na hayo ndiyo yanayowafanya mashabiki wa kuheshimu. Usiruhusu maneno ya nje ya kukwamishe. Fanya kazi yako kimya kimya, onyesha thamani yako ndani ya uwanja na dunia itazungumza yenyewe. Uwezo wako bado ni mkubwa mno kuliko kelele za pembeni. Endelea kuamini safari yako, endelea kuweka bidii na endelea kuamini na endelea kuwa mchezaji na mtu wa mfano, bado na mengi ya kutoa na wengi wanaokuamini. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.